Mwimbaji Vanessa Mdee ambaye pia ni mchumba wa superstar msanii Rotimi ambao wanaishi kule nchini Marekani ameandika leo kwenye ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na yeye kutokulipwa fedha zake kupitia muziki ambao aliufanya. Utakumbuka kwamba Vanessa Mdee alijiweka pembeni na shughuli zote za kimuziki ambapo akajikita na kulea familia yake ikiwa tayari sasa hivi ni mama wa mtoto mmoja wa kiume ambaye amezaa na Rotimi. Sasa leo Vanessa amezigusa hisia za wadau wa muziki baada ya kutweet ya kwamba kuna fedha anadai kutoka Ziki. Vanessa ameandika hivi: jamani, pesa ya mziki inatafutwa kwa shida kweli kweli na wasanii kuanzia kubuni hadi mpaka ifikapo kwa wananchi. Tafadhali Ziki, na waomba mnilipe pesa zangu kwa makubaliano tulionayo. Nimejaribu the professional way na timu yangu sasa imefikia hatua yenyewe kutokujibu nukta. Hicho amekiandika Vanessa Mdee kwenye ukurasa wake wa Twitter. Sasa tumemtafuta Vanessa kidogo hatujampata kwa njia ya simu, na kwa njia ya simu ambao tumewapata ni meneja msimamizi wa zoni ya Afrika Mashariki ambaye yeye yuko Nairobi, anafahamika kwa jina la Felix, ambaye yeye anafunguka na kutueleza kuhusiana na hiki ambacho Vanessa amekiandika kwenye ukurasa wake wa Twitter. Ni kweli anawadai na ikoje?
Sidhani ni issue vile ni kutoelewana tu, it's just miscommunication, but hakuna, sidhani kuna issue yote kuhusu payments. So hii itakuwa resolved too because tushaongea now just so that they understand where the miscommunication is coming from.
Okay. Labda malipo yake yalichelewa kwa sababu zipi?
Yeah. Yako yamechelewa. It's not like malipo yamechelewa or anything. It's just, yani, as I said, it's just miscommunication. There's nothing much to it. Ni issue ndogo tu itakuwa resolved in a few minutes.
Okay, so far mmeshawasiliana na Vanessa mwenyewe?
We talked to the manager. Tunajua sisi tuna prefer kwa kudeal na manager sababu msanii pia ni, you know, it's we prefer having the artist deal with the creative part, alafu the manager deal with the business part. So basically the communication from our end is there was a bit of miscommunication and it's an issue that's being resolved. So haina nini, how do I put it? I don't think it's a contentious issue that will take long to resolve. It's just we just need to align on both ends. Just to clarify, ni wapi hatukuelewana. Kuna sehemu ambayo hawakuelewa au kuna sehemu ambayo pia hatukuwaeleza in time. So that's the only issue. But issue ya malipo sidhani kuna any amount that unaweza sema Ziki hawajamlipa mtu yeyote.